Yo, what it is, what it does, it's your favorite boy, man, D on the beat, or the beat killer, the hottest boy kutoka RFK TV Online, na nyuma ya kamera bila kusahau tuko na Francis Director. Bwana mchongo mzima uko Kaya Lounge mnamo tarehe 4 kama nilivyokuambia kwamba Msami lazima adondoke na design fulani. Ukicheki tuko kama Mlandizi hivi. Nafikiri nyewe mnaona picha ya Mlandizi. Tukimcheki pembeni yupo kama DJ Bantu pale akiwa anabandika matangazo. Hebu director muonyeshe kidogo Bantu pale. Bwana Bantu. Huyu ni manager kutoka Kaya Lounge, mambo?
Safi bwana.
Naona unashughulikia matangazo Mlandizi.
Bwana, mambo yanatakiwa yaende.
Hivi tukitoka hapa tunaenda kubandika posters wapi tena?
Hapa tukitoka hapa tunakwenda Ruvu.
Bwana, kama ulivyosikia kitoka hapa ni Ruvu, ni mwendo wa PA ya matangazo kabla PA ya mdomo, tunasemaga PA ya kutangaza, na hii ndio Mlandizi, na bado usitoke hapo, inakuja mambo mengi yanakuja kutoka RFK TV Online. Bila kusahau mchongo mzima unasimamiwa na Inspire Consultant, bila kusahau tuko na Kaya Lounge kupitia manager Bantu, bila kusahau tuko na Pius mkurugenzi. Bwana, hao ndo wanasimamia mchongo mzima. Tuko pande za Ruvu ya, na siko peke yangu, niko na all team, tuko na manager Bantu kutoka Kaya Lounge. Bwana, kama unavyoona anasababisha mazingira paliko na wadau vile. Bwana, sina mengi ya kusema, nafikiri unaweza ukajionea mwenyewe. Sijui nijisogeze kidogo na mic tuongee na baadhi ya wadau. Yeah, njoo kidogo tuongee na wadau hapa bwana. Hii ndio RFK TV Online. Hatupoi yani. Bwana, inakuwaje wanangu?
Fresh inakuwaje?
Mzuka sana eh?
Zuka.
Bwana, kwa majina unaendaje mwanangu?
Naitwa Asmani.
Bwana Athmani, tarehe 4 mwezi wa 7 nataka tumdondoshe Msami, tunataka tumdondoshe Makamua, tunataka tumdondoshe mwanadada Sara kutoka Marekani. Bwana, unamzungumzaje Msami kwanza? Jamaa mabao, mabao yule jamaa.
Iko vizuri zaidi.
Sasa tunataka tumdondoshe tarehe 4. Je, utasogea pande za Kaya?
Tutasogea.
Kweli? Unamzungumzaje Msami kwanza?
Iko vizuri.
Show zake ushakubatika kuziona 1 2 3?
Shaziona.
Kweli eh?
Ndio.
Bana, ni moja kati ya watu ambao wanamkubali Msami, Makamua na Sara. Hayuko peke yake, wako watu wengi sana, na hichi ndio kijiji cha Ruvu na wao ndio wana kijiji wa Ruvu. Kama unavyoona wanashangaa tangazo kwamba tarehe 4 wanasema watakuja kwa wingi sana. Bwana Masai. Au wewe so Masai?
Masai.
Wewe Masai eh? Subai.
Hapa.
Sikijui sana mwanangu. Majina unaendaje kwanza?
Kwa jina naitwa Julius.
Nani?
Julius.
Bwana Julius, bwana, tarehe 4 mwezi wa 7 tunaenda kumdondosha Msami. Tunaenda kumdondosha pia Makamua, bila kusahau tuko na mwanadada Sara kutoka Marekani. Yaani nazungumzia wakali kwanza kwa ujumla watadondoka siku ya tarehe 4 mwezi wa 7 ambayo itakuwa Jumamosi. Je, utasogea Kaya Lounge?
Kwa kifupi itasogea ili kuja kuitazama.
Bwana, ni kwa mtonya buku tano tunakosaje kwa mfano Masai? Una wiki moja na upuzi, yani wiki moja na nusu. Unashindwa kujikusanya, yani kusema kwamba buku tano kaiacha mlangoni pale ukapata burudani eh?
Kwa kifupi tutakuja kumcheki.
Au sio? Bwana, asante sana bwana Athmani. Bwana, hii ndio RFK TV Online kama nilivyokuambia awali, udhamini wote ni kwa Inspire Consultant, bila kusahau tuko na Kaya Lounge kwa manager Bantu, bila kusahau tuko na mkurugenzi Pius. Bwana, so poa bwana mkurugenzi au bwana manager, inakuwaje?
Safi safi bwana.
Na kuoji kwa mara ya pili tena tuko Ruvu, tulikuoji kipindi tuko Mlandizi. Bwana, unazungumzaje wanakijiji wa Ruvu, wanasemaje?
Na kikweli kwanza, yani hapa sisi tunawaletea burudani. Burudani ndio mtindo mmoja sisi kwetu Kaya Lounge.
Unavyoona jana tulikuwa Mlandizi tukiwa tunabandika posters kwa ajili ya tarehe 4 tutakuwa na Msami, bila kusahau tutakuwa na Makamua ni wakali kwanza kwa ujumla. Bwana, inakuwa poa sana. Right now niko maeneo ya Dutumi, nitapata bahati ya kuongea na baadhi ya wanakijiji kuzungumzia tarehe 4 Msami atakapodondoka wao watajaa kwa wingi. Je, wanamfahamu Msami kivizuri? Je, tutapata bahati pia kuwasikia baadhi ya watu ambao wanaweza kaimba nyimbo kidogo, angalau kidogo ya Msami. Kwa hiyo don't mess up, usitoke hapo. Ngoja niende sasa kwa baadhi ya wadau wana kijiji ili tupate kuongea nao. And this is Mad the Beat Killer, bila kusahau tuko na udhamini wa Inspire Consultant, bila kusahau na Kaya Lounge tunasababisha Mnyamwezi niko kama hivi nimependeza nini. Yo, kama nilivyokuambia tuko Dutumi. Yeah, niko na mmoja kati ya wananchi ama wadau ambao wanaishi Dutumi. Eh bwana bro, mambo vipi kwanza?
Mjomba, mimi ndio na mambo yangu mimi.
Hamna bwana, tarehe 4 utakuja kwa Msami. Na hapa niko na mwanadada ambaye anampenda sana Msami. Dada, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Bwana umedamshi.
Asante.
Nywele zako umetumia gharama gani? Wewe umedamshi sana.
Ah, bei ya kawaida tu ya Tanzania.
Bwana, unamfahamu Msami dada?
Namfahamu sana. Sana tu, ila nikija kama hivyo mdau mnione tena. Kiingilio chake tena sinajua wadhamini nitakuja nao wengi sana.
Alright, tumetoka kuongea na mwanadada hapa kutoka Dutumi na hii ni RFK TV Online. Yeah, bila kusahau ni kwa udhamini wa Inspire Consultant. Kumbuka Msami ana mashabiki ya watu wazima sio na vijana. Msami ana mashabiki mpaka watoto, na hapa nenda kukudhihirishia kama ifuatavyo. Bwana mtoto, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Amina.
Unamjua Msami?
Eh.
Ameimba nyimbo gani?
We mabawa.
Kumbe unamjua Msami? Ameimba nyimbo gani?
We mabawa.
Bwana, sina mengi ya kusema, kama unavyoona mtoto anakuambia Msami ameimba Mabawa, na hii ni kweli kabisa. Ilikuwa ni moja kati ya track ambayo imesumbua sana town, imefanya vizuri na ilikuwa on trending, Msami Mabawa. Na sio yeye peke yake, kuna wengi wa kuwahoji. Nafikiri let's go. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, katika pita pita zangu nimekutana na Professor Ludigo, na nikimsemea Professor Ludigo ni the baddest producer ever seen before in town, ambaye amekufanya maajabu makubwa Tanzania. Nafikiri nikimzungumzia Professor Ludigo nazungumzia mitungi, mikasi, gravity, OGO, kama na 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 nini na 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 na. Alright. Na hapa niko na Professor Ludigo. Bwana father, mambo vipi kwanza?
Salama tu, mambo vipi?
Bwana fresh, nimefurahi kukuona. It's my passion kwa sababu I was missing you bro.
Yeah, me I'm rolling with you guys, man. Si unajua?
Okay. Bwana, tarehe 4 tutakuwa na Msami.
Ndio.
Watu wa Kaya Lounge, unawaambia nini kama as the father of game?
Mimi nawakaribisha watu wote wa Mwembengozi, nawakaribisha watu wote wa Dutumi, wa Kwala, njooni muone Msami. Big show, big show, na Makamua atakuwepo, Sara atakuwepo, sote tutakuwepo yani kwa kifupi.
Yo, what's up? Alikuwa ni the baddest producer ever seen before in town, mwenye historia yake Tanzania kwa ujumla. Hakuwa peke yake, niko na manager ambaye anasababisha mchongo mzima ambao unaona kama muone ya manager Bantu, manager wa Kaya Lounge, manager wa Inspire Consultant pia. Bwana brother manager, mambo vipi?
Mambo safi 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 sana.
Shwari kabisa.
Mambo kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, hebu wadokezee kidogo show itakuwaje, kwa sababu wewe ndio mratibu mzima. Najua una chochote cha kuongea.
Yani ni kwamba yani hii hapa show sio ya kukosa. Na ndio maana mpaka tumeanzia kuanzia huko Mlandizi, tukaenda Ruvu, tumekuja Mwembengozi, Vigwaza, tumekuja hapa Dutumi na bado kokote kote tutawajulisha juu ya hii show. Sasa hii show sio ya kukosa, kwa sababu sisi nia yetu ni kwamba burudani tuzilete katika kijiji chetu hichi ndani ya Kwala na maeneo yote, na sio hapa, wote mnaruhusiwa from kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi, njoo. Njoo ndani ya Kaya Lounge upate mambo mazuri kama hivi. Tutafanya vitu vizuri zaidi. Najua kabisa ukija hautachukia, kwa sababu itakuwa ni bandika bandua, bandika bandua. Utaona vipaji vingi vya watu kutoka Kwala, watu kutoka Mlandizi, watu kutoka Ruvu, watu kutoka Dutumi. Kila kitu kipo ndani ya Kaya Lounge. We are the best in Kuala Lumpur, Malaysia na sehemu nyingine zozote.
Sisi ndo sisi bwana, lazima tuwafanyie vitu vizuri. Niko na ndugu yangu hapa bwana Professor Ludigo.
Ludigo. Bwana, hii ndio RFK TV Online. Tulikuwa na Professor Ludigo ambaye amefanya maajabu makubwa Tanzania, bila kusahau tulikuwa na manager Bantu ambaye ni manager wa Kaya Lounge, na hii ni RFK TV Online. Bila kusahau nyuma ya kamera tuko na Frank Direct, the baddest director ever seen before in town, ambaye anasababisha tunaonekana kinyamwezi kama hivi. Bwana Kavishe.
Oh, iyo, iyo, oh. Mimi natamani nimwone kwa mara nyingine tena. Yo, it's your boy Mark Demo, the African Soul Survivor Biebe, naiwakilisha Wakali Kwanza. Tarehe 4 hii weekend inayokuja. Oh yeah, nitakuwepo Kaya Lounge, au sio? Na mwanangu Msami pamoja sana. Party people, we keep rocking like never before. Hola, Wakali Kwanza Biebe.
Hey, hey, mambo vipi? Msami Baby hapa. Just wanna let you know kwamba nitakuwepo hapo Kaya Lounge kama special appearance na the host Medi. Tukutane hapo. Yep.